And right after that announcement, Azimio presidential flag bearer Raila Odinga and Wiper leader Kalonzo Musyoka held a reunion rally in Embakasi South, where they called on their supporters to join hands and strike a round one win. Odinga, who welcomed Musyoka back to the Azimio fold in a well-attended rally, promised the Wiper leader that he will play a key role in the running of government. Here's Stephen Letoo with that report.
Kalonzo Musyoka is back to the Azimio fold. In a rally held at the Vision Grounds in the populous Mukuru Kwa Njenga, Odinga used a football analogy to welcome Musyoka back to the team.
Tulikuwa na bagi namba 10, namba 11. Sasa tuko hapa na Gideon Moi namba 10 na Stephen Kalonzo Musyoka namba 11. Hiyo timu ya Azimio.
Mimi nimerudi kucheza position 11. Mimi ndio Messi. Kipindi ni kipindi cha lala salama. Si namna hiyo? Nilikuwa tu napumzika. Baba alikuwa ameniweka spare. Sasa kipindi cha lala salama nitampigia ndugu Raila position number 9, yeye atascore.
With the return of Kalonzo, Odinga has dared his opponents to the August Rumble.
Vile tutacheza haijaonekana. Si hata Barcelona, si Real Madrid, si Man City, si Arsenal, si Liverpool, si Man U, si Man U. Hili haya yote combined.
Tuko tayari kuenda uwanjani tupigane na ile timu ya Kenya kwisha.
Tuko na hakika kwamba hii itakuwa round 1. Hatutaenda round.
Sasa ndege ya Azimio la Umoja imejaa. Sasa inaenda kwa runway. Hakuna kufungua mlango tena, hakuna mtu ya kushuka.
The Azimio team says it is unstoppable and has lined up a vicious campaign circuit to have a round one win.
Tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa 5 atakuwa Raila.
Siku ya leo hata kule kwetu Mulima kura imeshaongezeka.
Rais wetu wa tano Raila Amolo Odinga.
Honorable Kalonzo, zile kura zako 2.5 million Kenya nzima leo tumeingiza katika kikapu cha Raila Amolo Odinga.
The Azimio team now seeks to lock the lower eastern vote basket that stands at over 1.6 million votes.
Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Chief Cabinet Secretary, hiyo ni kama waziri mkuu ile ambayo mimi nilikuwa. Tumekubaliana na yeye ataendelea na hiyo kazi na kazi nyingine ya waziri. Sawa sawa, tumekubaliana na yeye, tutafanya na yeye pamoja. Hata ndugu Gideon Moi atakuwa ndani ya serikali yetu ya Azimio.
Raila kwanza, kama Kalonzo amerudi, tunamwambia Uhuru apumzike. Si namna hiyo? Wacha Martha Karua na Raila na Kalonzo waokoe Kenya hii.
Sasa huku Ukambani, ukiwa na timu Kalonzo, ukiwa na timu Kibwana, Ngilu akiwa ameshika kina mama, kila kitu ni sawa.
Odinga intervened to have Azimio candidates not to contest against each other to ensure a majority in parliament.
Ngatia atasimamia kampeni ya urais. Yeye ndiye ata mambo ya wale wafanyabiashara yote. Kananu hapa huyu atakuwa in charge ya mambo ya kampeni hapa Nairobi.
Galgalo anamuondokea Edwin Sifuna.
With Wiper leader Kalonzo Musyoka now firmly in the Azimio fold, Azimio presidential flag bearer Raila Odinga is racing against time to lock the Ukambani vote, targeting the over 1.5 million voters in the Lower Eastern region. Odinga and Musyoka have now scheduled a series of meetings in the Ukambani region to lock the vote and give them a round one win in the August polls. Stephen Letoo, Citizen TV, Embakasi South constituency, Nairobi County.